Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, na ni issue ambayo ameifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ambapo Harmonize bwana ameamua kufanya jambo ambalo limeshtua watu wengi sana, na moja kati ya mambo hayo bwana ni kwamba of course sio kitu kigeni sana kutoka kwake, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo alishokuwaga anavifanya tokea enzi zile za Kajala bwana, na ni issue ambayo bwana comment zimekuwa ni nyingi sana. Kusema ule ukweli ni vitu fulani hivi private, lakini Harmonize ameamua avivujishe mtandaoni kama kawaida. Maana moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya ni kubrand kuhusiana na kubrand relationship yake, yani ana brand mahusiano yake na Poshy Queen. Sasa siku ya Valentine's bwana, usiku wa baada ya Valentine, yani usiku wake, kesho yake asubuhi kabisa ni kwamba Konde ameweka posti ambayo inamuonyesha mrembo Poshy Queen akiwa na vitu fulani hivi shingoni, ambapo hizi hapa sisi bwana watoto wa mjini wanazitaga love bite. Sasa hizi love bite au hickeys ambazo ameziposti Harmonize, ameposti shingo ya Poshy Queen ikiwa na hizo love bite, au kwa jina lingine unaweza kusema kama ni hickeys, ambao ni vitu ambavyo ni zile alama nyekundu ambazo zinatokeaga shingoni kwa mwanamke, na hiki ni kiashiria cha mapenzi. Nikisema mapenzi sizungumzii mapenzi love, nazungumzia actually, yani actual action ya mapenzi, nazungumzia kitendo cha kufanya mapenzi. Ukiona mtu ana hizi love bites unajua kabisa kwamba okay, hizi bwana mpenzi wake alikuwa ameng'ang'ania shingo na ndio maana hivi vitu vikatokea. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiposti. Hiki ni kidhihirisho au kithibitisho kwamba usiku huo bwana it was going down. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambayo imezua mjadala mzito kweli kweli. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, kwa sababu kuna page kama mbili hivi zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page mojawapo imeandika kwamba Harmonize anasema kwamba mdudu wa Valentine kamtembelea mpenzi wake Poshy Queen. Yani hizi ni zile love bite ambazo zimeonekana, ambapo Harmonize wakati anaposti hiyo video akaweka caption pale pale katika hiyo video akaandika kwamba mdudu wa Valentine kamtambalia bebe. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba mdudu wa siku ya Valentines amemtambalia mpenzi wake. So hapa bwana, wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao bwana katika comment section. Kuna mtu anasema bwana, hao nao mbona kama washamba, sijui ndo ulimbukeni ama ni kitu gani hiki. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Umeona bwana, kuna baadhi ya watu kiukweli hawajapendezwa sana na hiki kitendo ambacho amekifanya Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana love bite kutoka kwa Tembo. Kuna mtu mwingine anasema bwana akwende huko asituletee mainzi bure hapa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Huyo ni Subri Voice amekuja kucomment hivyo. So ni kwamba kuna watu kidogo wameona kama kuna watu wamekandia hii issue, wamedai kwamba ni ushamba bwana, lakini kuna wengine wameona tu ni kitu cha kawaida, lakini ndo hivyo bwana. Sasa hili swala bwana limeibua mzozo mzito kidogo kwa namna moja au nyingine, na we mwenyewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuambia bwana, hiki kitu ambacho amekifanya Konde usiku wa Valentines kwa Poshy, alafu akaja akaposti. Maana hii pia ilisha kutokeaga kwa Kajala kama unakumbuka vizuri, kipindi ambapo Harmonize anaingia katika mahusiano na bibie Kajala bwana, alikuwaga anatopostiaga vitu kama hivi usiku wa manane. Yani unakuta saa 8 usiku Harmonize unakuta ameweka posti ambayo inamhusu Kajala na anaandika vitu kidogo ambavyo vinaeleweka kabisa kwamba ni vitu vyeusi. Huwa anaposti anaandika kwamba labda kwa mfano kuna siku aliposti akasema kwamba leo nimefikishwa mbali bwana na vitu vingine kama hivyo usiku wa manane. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka pale watu wakawa washaelewa kwamba okay, kuna action zilikuwa zina go down kati ya Harmonize na Kajala usiku huo. Na Harmonize kutokana na kuenjoy kupitiliza ikabidi ya post picha tu from nowhere. Anaposti hivyo usiku, alafu kesho yake asubuhi kama mida ya saa 4 anafuta. So the same thing applies pia kwa Poshy Queen, na wadau wanakuambia kwamba mwaka huu tutayaona mengi kweli kweli kati yao, kwa sababu inaonekana kwamba hawa pia wameclick. Yani hii ni moja kati ya couple ambazo zinaonyesha kwamba zimeclick, yani kwamba Poshy anaendana na vitu ambavyo anavyovifanya Harmonize, na Harmonize pia anaendana na vitu ambavyo Poshy anavifanya. Kwa hiyo hii ina maana kwamba hii inamsaidia Poshy Queen kupata umaarufu zaidi, lakini pia vile vile at the same time inamsaidia pia Harmonize naye pia kuboost mambo yake ya mziki yaweze kwenda kiwepesi zaidi. Umeona bwana? So hii bwana ina manufaa kwa wote wawili. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kupitia ukurasa wa Poshy Queen ameposti kitu ambacho kinamhusu pia vile vile Harmonize kwenye mambo yao ya mahusiano, ambapo moja kati ya sifa ambazo zimesambaa sana mitandaoni kumhusu Harmonize ni kuhusiana na ukorofi kwa namna moja au nyingine. Maana kama unakumbuka vizuri, Harmonize bwana alishawahi kutaka kupigana pale uwanja wa Taifa kipindi anaenda kuisupport Taifa Stars. Mabouncer wa security wa pale uwanja wa Taifa walikuwa wanataka kumzuia Harmonize asiingie na mabouncer wake, yani aingie yeye mwenyewe, mabouncer wasipite, kitu ambacho kilimkera Harmonize akataka kupigana. Umeona bwana, hiyo video ilienda viral. Lakini pia vile vile at the same time pia kuna issue ya Harmonize kumpiga Baba Levo mpaka kuumwa shingo na kwenda hospitali Muhimbili pale Dar es Salaam. Hiyo pia ni moja kati ya vitu vingine, situation ambayo pia ilitokea kumhusu Harmonize. Ukiachana hayo yote, pia vile vile ni kwamba siku ya Valentine's yenyewe pia kuna jambo ambalo lilitokea pale Wavuvi Camp, sehemu ambayo Harmonize alikuwepo pale usiku huo akiwa yuko na Poshy Queen kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo ya wapendanao siku ya Februari 14, ambapo katika hilo tukio pia kitu ambacho kili happen bwana ni kwamba tulimuona Harmonize akiwa anagombana na mtu ambaye inasemekana kumbe ni Rich Mitindo, ambapo ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Umeona bwana, hiyo pia ikaja ikatoa tena tafsiri nyingine kwamba Harmonize watu wakawa wameshamuelewa kwamba ni mtu fulani hivi mkorofi, dakika mbili mbele, yani ukizingua anakiwasha, yani akawii kukuanzishia, yani ni mtu ambaye popote pale kinanuka. So ni kwamba kutokana na hizi sifa za Harmonize ni kwamba Poshy Queen ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamuhusu Harmonize akiwa anadai kwamba hajaposti na kuandika maneno, lakini posti yenyewe tu inajielezea. Ameposti picha ya kama tiger hivi akiwa anafoka. Unajua kwamba tiger ana tabia fulani hivi ya kufoka. Umeona vitu kama hivyo. Alafu imeandikwa pale juu kwamba mpenzi wake, yani ameandika kwamba mpenzi wake akiwa kwa watu wengine ndo kama yule tiger anavyofoka, alafu akiwa kwake, the next post akaandika kwamba akiwa kwake, akaonyesha tena yule tiger akiwa ananyonya chupa ya maziwa kama katoto kapaka tu. Umeona? Yani ina maana kwamba mpenzi wake akiwa kwa watu ni mkorofi, lakini akiwa kwake anakuwa ni mstaarabu, mpole, mnyenyekevu, very cute na vitu vingine kama hivyo. Hii ilikuwa ni kama vile anatafsiri ile scenario ambayo imesambaa au kuanza kuzoeleka huko mitandaoni kwa sasa hivi kumhusu Konde Boy kwamba Konde bwana ni mtata akiwa kwa watu kwenye public, sometime huwaga anakuwaga mtata, lakini kumbe akirudi kwa Poshy anakuwa mpole kabisa. Na hii ni kitu cha kawaida kabisa kwa wanaume wengi huwaga wanakuwaga hivyo, unaelewa? Yani mwanaume unamkuta akiwa sehemu nyingine kwenye public ni mtu fulani, lakini karakta yake inabadilika kabisa totally iwapo tu akirudi nyumbani kwa mpenzi wake anakuwa very sweet. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na Poshy mwenyewe ame acknowledge hilo kumhusu Harmonize. Kwa hiyo kwa wadau ambao labda walikuwa wanadhania kwamba Harmonize ni mkorofi, hivyo basi anaweza kawa mkorofi pia mpaka kwa Poshy Queen. Poshy Queen ni kama vile ametuma huo ujumbe waelewe kwamba huo ukorofi wa Harmonize unaishiaga huko huko nje, lakini akirudi ndani anakuwa mpole kabisa, tofauti na vile watu ambavyo wanamportray huko nje kwa tabia ambayo ameionyesha ndani ya mwaka huu hapa na mwaka jana vile vile. Mambo ya ngumi mkononi, mambo ya kuning'inia kwenye shingo za watu, kama vile ambavyo ilivyomkuta, kama vile zahma ambayo imemkuta Baba Levo, lakini pia vile vile na issue ambazo zilitokeaga uwanja wa Taifa pale getini, na hivi karibuni tena Valentine's pale alivyotaka kumshushia mtu kipigo maeneo ya Wavuvi Camp. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Utatuambia na wewe pia unalizungumziaje hili? Kitu ambacho anachokizungumza Poshy Queen ni kweli kwamba Harmonize akiwa nje ndo anaonekana mkorofi, lakini akirudi nyumbani anakuwa mstaarabu. Hicho kitu kweli kipo au la? Lakini pia vile vile utatuambia vile vile kuhusiana na issue pia ya Konde Boy, swala la yeye kuposti video ambayo inaonyesha love bite za Poshy Queen. Unazungumziaje pia hilo? Nahisi kwamba ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hatutakiwi kukipa sana attention au ni kitu cha kishamba.
Bwana, yote hayo yanaweza kawa ni majibu na hayo yote yanaweza kawa ni maoni yako. Basi na wewe pia kama una chochote kile ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo tumezungumza katika hii video hapa, basi moja kwa moja nakupa hii nafasi uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.